Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatoa elimu kubwa kabisa ni pamoja na riwaya, lakini pia tamthilia. Miongoni mwa dhamira kubwa ambayo niliibeba tangu shule ni pamoja na dhamira ya usaliti. Usaliti miongoni mwa kitu kibaya kabisa kwenye jamii, na hapa nimekutana miongoni msaliti NABII Meja, upo vizuri?
Usiseme msaliti, sema shabiki wa maajabu. Yaani mimi ndio shabiki wa miujiza.
Bana, kuna vitabu vilikuwa vinatoa dhamira ya usaliti, ulikuwa unavisomaga vile?
Hapana, mimi hujua sijasomea hapa. Naam, sijasomea hapa.
Hujasoma hapa?
Kwa hiyo vitabu vyenu vya lugha ya Kiswahili hivyo, hapana, hiyo riwaya hapana, sijasoma.
Lakini usaliti ni miongoni mwa kitu kibaya sana kwenye maisha.
Ni kweli ni kitu kibaya kama unasaliti sehemu ambayo ni ya kwako. Umeelewa? Unajua usaliti mara nyingi ni kitu ambacho wewe unahusika nacho moja kwa moja, lakini kitu ambacho unachokizungumza wewe mimi sihusiki nacho moja kwa moja, kwa sababu mimi nilikuwa ni kama hoya hoya.
Kwa maisha yako ushawahi kusaliti?
Kusaliti sana, kwa nini sisaliti? Kusaliti nishasaliti sana, lakini kwenye hilo engo yako unaokuja ya kwamba ya mpira sijawahi kusaliti.
Mimi nimetaja hapo kwani kaka?
Umesema miongoni mwa wasaliti kwa sababu wewe umekuja kunioja hapa sio kwenye swala la mapenzi, sio kwenye swala la dini, mimi unanifuata kwa sababu ya mambo ya mpira. Kwa hiyo unapoanza tu intro yako ya kusema msaliti, maana itakuwa nimesaliti kwenye mpira, nitakuwa nimesaliti kwenye nini? Au hichi kipindi cha mapenzi.
Bana, wahenga wanasema kosea vyote lakini kuna vitu hupaswi kukosea kwenye maisha. Inaonekana Meja hivi sasa umepishana na gari la mshahara njiani.
Kwa maana gani? Mimi sijakuelewa hapo, hebu fafanua kidogo. Dadavua,
Umepishana na gari la mshahara njiani, umeondoka Simba, hivi sasa Simba unaonekana kuwa na mwanga. Inaonekana hivi sasa nyota imewaka. Simba inaanza kufanya vizuri, ndio maana nikasema inaonekana umepishana na gari la mshahara njiani.
Ikiwa vizuri iwe leo, ikawa kesho, ikawa kesho kutwa, na mchango mkubwa sana ndani ya timu ya Simba, kwa sababu hawa unaona sasa hivi wanazungumza zungumza, wanajifanya sasa hivi wanachukia chukia, wote ni misingi yangu, yani foundation, mimi ndio nimetengeneza hivyo. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana shabiki kuja kwenye media kuanza kutoa kasoro kwenye timu ambayo anaipenda. Mimi ndio niloanza. Kwa hiyo kama kutakuwa na mafanikio yote ndani ya Simba na mchango wangu. Unajua kuna wazee wengine wapo wanalalala pale sasa hivi sasa hamna. Mwanzo ulikuwa unakuta hata Jangwani wanalala au kwenye klabu ya Simba wanalala pale. Ukimuuliza nakwambia mimi kuna tofali langu niliweka hapa. Umeelewa? Kwa hiyo msingi wote utakaokuwa wa Simba mzuri, maana na mimi na mchango wangu kwa namna moja au nyingine.
Unajisikiaje kuwa na mchango ndani ya klabu ya Simba?
Ndio maana najiita shabiki wa maajabu, maana yake nimehudumu kwenye vilabu vyote viwili, ni kitu ambacho sidhani kama kuna shabiki ambaye anafika kwenye level zangu mimi. Nilikuwa Simba, nimehudumu Simba, nimekuja Yanga na hudumu Yanga.
Na ukiwa kama mtu mwenye mchango Simba, bado unatamani kuona mchango wako unaendelea, lakini bado una mapenzi na Simba.
Mapenzi ya Simba natoka wapi? Yani muda mchache ujao nakwenda kuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga Tanzania Influencers ambayo inapatikana Msimbazi Center. Kwa hiyo nitakuwa mwenyekiti wa Yanga. Sasa kama unakuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga alafu unasema una mawazo ya kurudi tena Simba, hizo ni ndoto ambazo nadhani haziwezekani. Huko nilishatoka kabisa na nishasahau kama nishaikuwa shabiki wa Simba, lakini kwa sababu unaniuliza ndani ya maswali hayo ndio at least unarudishia kumbukumbu.
Watu wanasema miongoni mwa kitu kigumu sana kutoka kwenye moyo ni mapenzi.
Inategemea na mapenzi gani, kwa sababu mimi kitu ambacho nimekosa mimi binafsi, nimekosa kitu kinaitwa mob psychology, ndio kitu nimekosa. Kwa ambao kidogo lugha inawatatiza. Mob psychology ni maana yake ni kufikiria kwa jumuiya. Yaani mimi sifikiri kwa sababu eti fulani anafikiria. Sifikiri kwa makundi. Yaani wewe unaweza ukawa unawaza labda upepo upo, alafu mimi nakwambia upepo hamna. Mpaka unithibitishie kama upepo upo. Ukiniambia jua liko moja, nitakwambia nithibitishie, kwa sababu unakuta India kuna jua, labda Tanzania jua alipo, Kenya lipo. Kwa hiyo unithibitishie kwamba hilo jua liko vipi moja. Kwa hiyo mimi siwazi kwa mob psychology. Na ndio maana nimeamua kutoka Simba nimekuja Yanga na nasikia vizuri. Wewe ambaye unashindwa unasema kwamba mimi mapenzi siyawezi, ni wewe. Na ndio maana tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza akamfumania mke wake chumbani akampiga. Kuna mwingine anaweza akamfumania mke wake chumbani akamuua mwanaume. Kuna mwingine anaweza akamfumania mke wake chumbani akamwacha. Yaani asimpige, asitoe talaka, akaondoka zake. Kwa hiyo mimi siwazi kama wewe unavyowaza. Kwa hiyo kusema kwamba eti mapenzi hayawezekani, hiyo kwako wewe. Unasema haiwezekani. Mbona sasa nimehama na sasa hivi niko Yanga na kama nilivyokuambia natarajia kuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga.
NABII Meja, Simba kwa upande wako hivi sasa imeleta kocha mpya, meneja, namzungumzia Dimitar Pantev, kocha wa viwango kabisa. Unaiona Simba mabadiliko?
Mabadiliko mpaka watoke kwenye ile 40 49 na 51. Ndio mabadiliko. Mabadiliko sio kocha. Yaani sasa wanaambiwaje? Kanzu mpya, shehe yule yule. Changamoto inayowakabili Simba ni shehe kuzungumza kipindi hiko na nitawasaidia tu kwa sababu ni timu ambayo unakuta inapokuja inacheza na Yanga inakuwa ni dhaifu. Ni kwamba mfumo wa 49 na 51 ndio unaoumiza. Sio swala la kocha. Makocha wamekuja wengi na wataondoka. Alikuja Benchika hapa ni kocha wa viwango lakini aliondoka kwa sababu namna ambavyo mfumo ndio unaowatafuna. Unakaa kwenye klabu ambayo haina jengo, klabu ambayo mpaka sasa hivi haijulikani nani mwenye timu kati ya Mangungu na Mona. Ndio maana mimi naita nguvu mbili, yani kuna nguvu ya huyu ambaye ana fedha na nguvu ya ambaye ana timu. Kwa hiyo huo ni mfumo ndio. Kwa hiyo kocha aje kocha yoyote yoyote, wakamchukue sijui kocha kutoka Manchester, kutoka Liverpool, kutoka Arsenal, lakini bado kwa sababu mfumo wao wenyewe unawatesa wenyewe. Umeelewa?
Simba msimu huu umeona Simba inaja wachezaji kwa ujumla.
Sasa mimi sio mzungumzaji wa Simba.
Kwako binafsi kama mpenda soka.
Mimi naona kawaida kwa sababu timu ambayo ukikutana nao unaifunga, sasa nitaonaje? Maana inaweza kawaita tu underdog, lakini kwa maana ya wakikaa kimataifa angalau, lakini wanapokuja kwenye show zetu sisi tunawachakaza tu.
Inasemekana huu ni msimu wa ubingwa kwa Simba. Kweli, kwa sababu nyinyi mmeanza vibaya, kelele nyingi kwa kocha Romain Folz, na nyinyi mashabiki mnasema baada mpira kutamatika pale Mbeya mkaanikiza hatumtaki Folz, hatumtaki Folz. Hii inapeleka taswira kwamba Simba bingwa msimu huu.
Ubingwa wa Simba mimi haunishughulishi. Mimi ninachokiangalia kwamba tunapokutana nao tunawafunga au hatuwafungi, sababu furaha yangu mimi ninapokuwa mwana Yanga nikiona Yanga akimfunga Simba. Swala la ubingwa sisi tushachukua mara nyingi sana. Mimi kwa faraja yangu napoona tu tunawafunga. Kama tumeweza kuwafunga mechi ya kwanza, nasubiria mechi nyingine mbili hizo zinazokuja, kama wakijichanganya tena wakaja kwenye FA tukawafunga tena mechi ya tatu, maana itakuwa mechi nne.
Kwako hata Simba msimu huu akiwa bingwa umi.
Siwezi kuumia, mimi nafurahia tu tukiwa tunawafunga tu. Kwa sababu mimi ndio kitu ambacho nafurahia ninapoona Simba anateseka, anapata mateso, timu ya Simba inateseka.
Na
Mimi kwangu ndio faraja. Lakini swala la ubingwa anachukua yote. Yaani wewe huwezi kusema tunachukua sisi tu. Hata Mbeya City anaweza akachukua ubingwa, akachukua Azam, kwa sababu sisi hatujasomea VETA. Yaani kuchukua ubingwa hatujasomea sehemu yote. Lakini tulichojifunza sisi na kitu ambacho tunakijua na kodi tumeikamata ni kuwafunga tu Simba.
ulishakubeba ubingwa tangia wa Young Africans?
Ubingwa kwa maana ya nini sasa? Kombe?
Ligi kuu.
Yaani kulishika ama?
Ligi kuu yani
Mimi sasa hivi tuseme kama nina birthday, maana huu ni mwezi wa ngapi unaenda huu wa 9. Mimi nimehamia mwezi wa 8 mwaka jana, kwa hiyo ndani ya ule ubingwa wa msimu uliopita nilikuwepo na kombe kwa bahati nzuri, sababu pale sisi nimekwambia tuna makao makuu yetu na ukifika pale unapiga picha na makombe. Kwa hiyo hakuna kombe la Yanga ambalo sijapiga nalo picha. Lolote unaolijua wewe, liwe la miaka iliyopita na hii ya karibuni karibuni. Kwa sababu pale kuna utaratibu, ile ni klabu ya mpira, unafika pale kama ni mwanachama unaenda na kadi yako, unaenda unapiga picha kwenye makombe, lakini wenzetu sio anaenda kupiga picha wapi, labda Coco Beach.
Romain Folz kwa upande wako vipi?
Romain Folz ni bonge la kocha, ni kocha wa miaka ya mbele, ni kocha mzuri kwa sababu ukiona mtu anazungumziwa maana yake watu wanakubali. Mwarobaini huwezi kukuta mtu anatupa jiwe. Sasa utatupa jiwe kwenye mwarobaini unasubiria nini? Huwezi kupata chochote. Kwa hiyo ukiona anazungumziwa ni kocha mzuri. Kwa nini nasema kocha mzuri? Kocha ambaye amekuja tu amecheza mechi kadhaa kadhaa, na mechi ya kwanza hawa watani wetu tumewapiga goli moja, lakini ni kocha mzuri, amepewa mechi 10, ameshinda 9, amesuluhu moja. Sasa unataka nini kwa Folz?
Kwenye wale mashabiki ambao walikuwa wanaanikiza Mbeya, inasemekana na wewe ulikuwa mmoja wapo.
Mimi Mbeya bahati mbaya au nzuri sijawahi kwenda, alafu mimi utaratibu mimi nilivyo kabla ya kuhamia Yanga nilisoma katiba. Katiba ya Yanga nilisoma. Katiba ya Yanga inaeleza namna ambavyo mwanachama, maana mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama wa Yanga, utaratibu wa kutoa maoni. Kwa hiyo wale na watem kama sio wanachama wa Yanga, wale ni mashabiki, na sio shida ukiwa hata shabiki wa Simba kuvaa jezi ya Yanga. Yaani haukatazwi, hakuna sheria au kanuni iliyowekwa kwamba ukiwa shabiki wa Simba huwezi kuvaa jezi ya Yanga, ukiwa shabiki wa Yanga huwezi kuvaa jezi ya Simba. Kwa hiyo si watemu kama mashabiki na watemu kama watu ambao walikuwa wanapiga kelele, kwa sababu utaratibu wa mwanachama wa Yanga kudai haki inaweza kuwa kweli wana hoja ya msingi, lakini walipowasilisha wamewasilisha katika engo ya fujo, kwa sababu Yanga haiko Mbeya peke yake, Yanga iko Tanzania, na ule mpira wakati unachezwa sio kwamba wana Mbeya peke yake walikuwa wanauona, maana kama ingekuwa maandamano basi ingekuwa nchi nzima. Kwa hiyo si watemu kama wanachama na watemu kama ni mashabiki ambao mimi siwatambui, kwa sababu kumtambua mtu manake awe mwanachama mwenye kadi iliyolipiwa. Maana kuwa mwanachama tu si shida, lakini uwe na kadi ambayo uliolipiwa shilingi 24,000, 29 ni kama unaanza, lakini 24,000 kama una kadi yako. Kwa hiyo na watemu kama mashabiki hoya hoya.
Unaridhishwa na mwenendo wa Romain Folz?
Of course yes, nimekwambia takwimu unajua sikiliza, gwiji wa soka duniani Pele anakwambia je, mpira ni magoli.
Performance uwanjani.
Mpira sio kucheza uwanjani. Mimi ni kocha, umeelewa? Nina vyeti. Kwa hiyo ninapofundisha wachezaji huwa nawafundisha wasake goli. Yaani cha kwanza ni kusaka goli tu. Na mpira linatafuta goli hili.
Hayo mengine inakuwa extras. Umeelewa? Kwa hiyo kama kocha anapata magoli, kocha anapata ushindi, unataka nini kwa kocha?
Bana Romain Folz, lakini pia NABII Meja kwa ujumla hapo tumezungumza mengi sana ya kimichezo, natumai next time nitakuja kuyamulika mengi.
Meja, mliahidiwa uwanja nyewe.
Uwanja wa nini sisi mashabiki au?
Hati ilitoka pia uwanja.
Sasa kwa hiyo yani sijaelewa hiyo swali lako liweke vizuri. Tuliahidiwa uwanja eh.
Mliahidiwa uwanja. Unaona kwa process zote za kupata uwanja na kuna watu wanasema ile hati ilikuwepo ila juzi mlipewa kama geresha.
Afu nakubali ni jambo zuri kwa sababu hata hizi movie tunavyoziona za kina Anodi, unamkuta Anodi leo hii kapigwa shaba kafa, kesho amezinduka na tizama movie nyingine. Kwa hiyo katika kama tumedanganywa basi tumedanganywa vizuri, lakini mimi binafsi naamini kwenye uongozi.
Turudie hapa. Inawezekana kama mmedanganywa kuhusu uwanja.
Nakwambiaje? Kama tumedanganywa, kama tutakuwa tumedanganywa vizuri. Nimekwambiaje? Uongo mzuri ndio uongo mzuri. Kwa mfano, alinipigia simu Jerry hapa, akaniambia uko wapi? Ningemwambia mimi labda niko Sinza, angeshindwa kuja mapema. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwamba mimi niko kituoni wakati hata kuamka hujaamka. Kwa hiyo kama tumedanganywa katika staili hiyo, ni uongo mzuri. Sisi wana Yanga hatuna shida. Umeelewa? Uongozi wetu tunaukubali.
Mtadanganywa hadi lini?
Nisikilize. Uongozi wetu tunaukubali. Timu yetu tunaipenda, hatuna shaka na hilo. Tunasubiria muda kwa sababu unavyozungumza hivyo ni kama mwisho wa dunia umefika. Maana ukifika mwisho wa dunia unaweza bana uwanja uko wapi? Afu unajua kuna kitu nashindwa kuelewa. Wakati rais wa Yanga anazungumza hajaweka time. Umeelewa? Hajasema kwamba itakapofika tarehe 5 uwanja unakuwa tayari. Yeye kasemaje? Tuko kwenye mchakato, umeelewa, wa kukamilisha mipango yetu na hati tayari ishakuwa kamili. Angeweka time frame kwamba mpaka Januari 1 au Disemba 2 uwanja utakuwa ushaanza kutengenezwa, ndio ungeuliza swali hilo. Swali lako halina mantiki kwa sababu yeye mtakiwa pale pale wakati anazungumza mnamuuliza bwana kiongozi, bwana hebu tupe muda, alafu akitaja muda kwamba labda Disemba 2, alafu Disemba 2 una hakuna chochote, ndio ungeuliza.
Lakini kabla kauli yake alisema hatomaliza uongozi wake mpaka uwanja uanze kujengwa.
Na hajamaliza sasa.
Na unaelekea mwishoni.
Unaelekea mwishoni lakini
Unahisi kwa muda huu uwanja unaweza kukamilika?
sio kukamilika, hapana. Umeelewa vibaya. Mimi nilichokielewa kwamba mwanzo wa uwanja hauwezi kuchukua siku 20 au 30. Uwanja unaweza kuchukua hata miaka 2 ama 3, inategemea na uwanja ambao unatengenezwa. Umeelewa? Kwa hiyo kusema kwamba hatomaliza na kwa sababu gani amezungumza, labda ana matumaini, ana uhakika kwamba tunapokwenda mwakani kwenye uchaguzi anapita, kwa sababu sioni kama kuna kiongozi mwingine ambaye anaweza kushika nafasi kumzidi Engineer Hersi.
Tuweke nukta NABII Meja, shukrani sana kwa leo.
Asante.